Madam Son.
Okay. Ee Mungu wa sifa zangu, usini.
Zaburi 109. Kwa hiyo imwerie sawa, endelea. Lakini sana sana nilikuwa nataka hapo mbele saba. Endelea tu. Na wale wanaotufuatia kutoka Facebook, YouTube, Instagram, tuko wazi. Hata tungefurahi mahali unatufuatia, kama uko Kitale, kama uko wapi, utujulishe. Endelea mami.
Kwa maana wamenifungulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki na cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamelitukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wenye haki na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kitabu kizazi cha pili.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona kitu leo ambacho unaona katika familia nyingi kuna matatizo ambayo ilianza. Haleluya. Tunarudi tu, wacha turudi hapo kidogo tu hapo nyuma. Hapo mstari wa 7. Hapo nasema katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake atazaniwa kuwa ni dhambi, na siku zake na ziwe chache. Hapo tumefundisha sana kwa muda mrefu ili watu waweze kuelewa na kupata, ama waweze kupata nafasi ya kuelewa ni kitu gani kinaleta maisha yao ikateseke. Hapo Biblia inasema kwamba maombi yao watakaoomba inaonekana ni dhambi. Halo? Kwa sababu kuna kifungo ambacho wamefungwa. Wamefungwa hata kama hii madhabahu, ile kitu watu hawaelewi. Madhabahu inakufunga kwa sababu ulifungwa kihalali. Kuokoka haina shida, si umeokoka? Lakini madhabahu itakufunga kwa sababu ya uhalali wa mila za kwenu. Utakuwa ukikula chakula ya miungu, sadaka za miungu. Maana na mwabenda get together mzee. Na ile get together inakuwaga ni ya miungu. Ingawa kwa kanisa. Na zingine za kualikwa. Haiwe ni mwana wabia chinja. Wabia makumbusho. Naenda kuombea makaburi. Hai kujibike salama. Kukai nyoko kupoye. Kukai hapo pema peponi. Nacha kuagia. Hiyo ndio kitu kinatesa watu. Kama katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itazaniwa kuwa ni dhambi, na siku zake ziwe chache.
Usimamizi wake na atwae mwingine, wanawe nao wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu walivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu yeyote ya kumfanyia fadhili. Kuna hapo mimi huwa naeleza wazao wake waangamizwe kwa kizazi cha ngapi? Cha pili. Sasa utaona kama kuna madhabahu pale juu, kizazi cha kwanza hawa watu walikuwa hawana walikuwa hawana makanisa, lakini kitu cha mzee, hii kizazi cha pili kulikuwa kuna makanisa. Walikuwa wanatumia Mungu gani? Walikuwa wanatumia miungu, madhabahu za miungu. Kizazi cha tatu kulikuwa hakuna makanisa, ndio sasa imenukia nuki. Kizazi cha nne ni baba yako ama babu yako. Halo? Sasa hawa watu hawakuwa makanisani. Ndipo hapo unasikia kuna kuwaga na kidumbwendumbwe. Dadalomba mlungu mweri. Haina shida. Mchawi anaomba kwa huyo Mungu, lakini njia yake ya kuomba. Ndio Yesu akasema mimi ndio njia na uzima na uzima. Sasa lazima hata huyu mchawi anakuambia Mungu ni mmoja. Unanielewa? Ile kitu ambacho kinatesa watu. Yeye anasema Mungu ni mmoja, ni mmoja. Lakini waliolomba na chia yao. Na wewe unasikia huyu mtu anasema Mungu ni mmoja, anaomba na njia gani? Hapo ndio kuna kindumbwendumbwe sasa. Ndio Yesu alipokuja akasema mimi ndio njia. Mahali pengine amesema yeye ndio mzabibu, sisi ni matawi. Halo? Sasa hapa Biblia inasema wale watu waliokuwa umeweka maagano yao. Achilo. Kwa nini tunakatakata? Eh? Peti.